Polisi pia wamepinga hayo madai, wakasema kwamba wao wako tu wanapanga mikakati ya kuleta ulinzi kwa wananchi ili wananchi wapige kura kwa amani. Lakini wapinzani wako pia wana wasiwasi, na nimesikia baadhi yao wakiuliza iweje Rais Uhuru Kenyatta ashasema kwamba yeye uchaguzi ukifanyika, akishindwa katika uchaguzi atakubali matokeo. Lakini kutoka kwako kiongozi wa NASA bado hatujasikia kama uchaguzi ukifanyika na matokeo yatoke utakubali ama utakataa.
Mimi sina hata haja kusema, manake mimi ni mtu wa sports, na Waswahili husema ati asiyekubali kushindwa sio mshindani, na wanajua hata mara ile ingine sisi mambo yalipoenda mrama tulienda mahakamani, na mahakama ilipoamua tofauti na matakwa yetu, tulisema we accept, we don't approve but we accept, because that's the rule of law, and we accept the verdict of the judiciary, because walikataza kutumia ushahidi tulikuwa tumepatia, wakasema ati tulileta kama kumechelewa.
Ndio.
Sasa wewe mwenyewe unajua kuna haki ikiwa kama wewe umepeleka kesi mbele ya mahakama, wanakataa ushahidi wako, hata kufungua kuangalia, alafu wanasema ati wewe umeshindwa. Hiyo inaonyesha kwamba sisi si watu wa kutaka fujo. Tukaambia wafuasi wetu ati hiyo ni uamuzi wa mahakama, sisi tutaheshimu na tuliheshimu. Kwa hivyo hakuna haja sisi kila mara kusema mimi nikishinda nitakubali. Hakuna haja, hakuna haja.
Tukiangalia mambo ya katiba, inasemekana kwamba hii ni mara yako ya mwisho kuwania urais. Sasa tuseme usiposhinda, utaachana na mambo ya politics ama utajaribu tena ama utauliza adjust constitution ili ku accommodate for one last time? Juu vile uko passionate about kuwa rais, usipoipata sasa hivi, what is the plan?
Unajua mimi sio lazima ati niwe rais, nasema mara mingi zaidi. Maisha sio ati mpaka wewe uko kwa siasa tu kwa sababu unataka kuwa rais. Unaweza kuwa wewe sio rais, wewe sio waziri, lakini wewe unatoa ushauri kwa wanasiasa, na vile vile wewe unaweza kuwa kiongozi wa chama na wewe ugombanie kiti chochote. Yale yote ni mimi mwenyewe nitafanya uamuzi wangu baada ya uchaguzi. In the unlikely event husema nitashindwa, mimi nitaheshimu uamuzi wa Kenya.
Ndio. Alright. Na swala lingine ambalo umekuwa ukitaja mara mingi kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ungependa yafanyike kabla ya uchaguzi. Mojawapo ni ile kesi ambayo iko mahakamani ya Al Ghurair, ile kampuni ambayo ina print ballot papers pale, ukasema kwamba wale wahusika wanajuana na familia ya Kenyatta. Kesi nyingine ni kuhusiana na hili suala la majina, orodha ya wapigaji kura, ambapo NASA inasema kwamba kuna baadhi ya majina yako pale, kwa mfano ya watu ambao walishaaga dunia. Leo nimeangalia kwenye gazeti la The Standard baadhi ya majina, kwa mfano kama ya Jacob Juma ambaye aliaga dunia na Wakenya wengi wanamjua, wanamtambua, jina lake bado lipo kwenye sajili ya wapiga kura. Ni mambo mangapi ambayo yanaweza kukufanya kwa mfano uchaguzi huu, ama ni mambo gani ambayo ungependa yafanyike kabla ya tarehe 8 mwezi wa 8 na IEBC kwa mfano?
Kwa mfano, tuko mahakama juu ya mambo ya Al Ghurair, na sisi tunasema tutaheshimu uamuzi wa mahakama, na sitaki kusema vile ningependa waamue.
Ndio. Ndio.
Chochote wataamua, sisi tutakubaliana naye. Manake hiyo ndio inaitwa at the rule of law. Kwa hivyo lakini tumesema IEBC wako na changamoto kubwa kufanya uchaguzi ambayo itaridhisha kila mtu. Sisemi ya kwamba hawawezi kufanya, lakini itawabidi wajitoe kwenye minyororo ya Jubilee, wasisukume na Jubilee vile wanavyosukuma hapa. Kuna maofisa humo ndani ya IEBC ambayo bado ni wale wale walihusishwa katika mambo ile ambayo ilifanyika mara ile iliyopita, Na bado wakati huu wana njama kama hayo. Juzi walifuta au wakapeleka kwa suspension ile bwana Muhati. Hawajasema kusema kwa sababu gani. Baadaye sasa wamerudisha. Wamerudisha kwa nini? Wamelazimishwa kumrudisha kwa sababu kuna kazi ambayo inatakana afanye hapo kabla tarehe 8. Na sisi tunaangalia mambo ya IEBC na microscope. Tunaangalia kila kitu ambayo wanafanya, yale njama yote ambayo wanapanga. Watu wetu wako kila mahali wanaangalia, wanaangazwa. Maana yake mjinga amerevuka. Sasa tunajua yale mpango yote hiyo mambo ya KPMG report wanakuambia juzi, wanasema ati wamepeleka bungeni.
Ndio. Ndio.
Unapeleka kwa bunge na bunge imefungwa. Bunge gani? Anasema ati we just submitted report, KPMG report to the parliament. Bunge ilifungwa wiki 2 iliyopita. Utapata hiyo report wapi? Hakuna mahali utaona hiyo ripoti. Na wanasema ati walisafisha register. Mtoto yangu alifariki 2015, Fidel Odinga.
Ndio.
Jina yake iko kwa hiyo register. Ukipiga jina ya Fidel Odinga itatoka. Hata ukiweka ni yake Jaji Juma na mingi, wafu mengi wako ndani ya hiyo register. Lakini ile ambayo itakushangaza ni ukiweka ID card 00 jina inatoka. Ukiweka moja moja jina inatoka. Ile uchafu ambayo tulikuwa tumegundua mapema wakasema wataenda kusafisha, bado zimo pale vile zilikuwa. Sasa tunajiuliza kwa nini? Na kwa nini IEBC haiwezi kutueleza kwa sababu gani haya hayajafanyika? Alafu sasa iko hii mambo ya BVR na EVID, Electronic Voter Identification Devices. Hapo ndio kuna neno hapo. Maana yake sisi tunajua eneo zingine watasema hizo hazifanyi kazi. Hiyo EVID ndio inaweza kuzuia wale wafu wasifufuke waende wakapiga kura, ikiwa kama mtu, kila mtu hiyo kitu itakuwa inafanya kazi. Lakini vile waweza kukumbuka vile walipigania sheria iletwe ambayo inaitwa ati an alternative system.
Yes.
Na hiyo bado hawajaleta mpaka wakati huu. Hiyo fallback position tunataka ituonyeshwe, ichapishwe, ijulikane ati itakuwa na ipi, ikiwa kama in the event that EVID does not work.
All right, so that's NASA presidential candidate Raila Odinga. He was this morning on Radio Maisha, on Maisha.